Mkono wake ambao amefungiwa, anapotembea hivi watu wanaona mpaka kuzimu, wanaona kwenye anga, wanaona alama zao. Naona alama kubwa amewekewa huyu dada hapa. Kwa hiyo anapotembea hivi wanaiona. Kwa hiyo wanasema huyu anaelekea wapi, wanajua. Anafanya nini, wanajua kupitia hiki kitu kiko hapa. Huwezi kukiona kwa macho ya damu na nyama, unakiona katika roho. Kwa jina la Yesu, toa hiyo kitu na uondoke. Sikia, ni mizimu na maagano. Wewe ni nani? Wewe nani? Unakuja kufanya nini? Na kuna nini hiyo kwenye mkono? Sema kwa sauti, wewe ni nani?
Anko wake.
Eh?
Anko wake.
Anko. Anko wake. Umekuja kufanya nini?
Kuchukua.
Kuchukua nini? Umekuja kuchukua nini?
Naondoka.
Ah, ulikuwa umeleta nini na alikuwa anatembea nini? Eh?
Tulikuja kuharibu.
Umekuja kufanya nini?
Kuharibu.
Kuharibu. Ulikuja kwa njia gani na ukakaa wapi?
Nilimpa hela. Nilivyompa hela, basi biashara ikafa. Kabisa.
Biashara yake ikafa. Wewe anko wake ulimpa hela. Kwa hiyo ilikuwa hiyo hela umeweka nini?
Si vile vitu.
Ndio maana naona kitu kimeviringishwa hapa. Kumbe alipopewa kuna kitu. Hicho kitu gani ulicho ulikuwa hiyo pesa ilikuwa na nini mpaka karibu?
Tulitoa kuzimu.
Mlitoa kuzimu? Sababu yake
tulitaka kumwajiri akakataa. Akajifanya anajua.
Kwa hiyo ndio mkamtengeneza. Kwa hiyo nyinyi ni watu wa kuzimu.
Unauliza jibu?
Eh? Nauliza jibu wewe. Kumbe jibu ni la kuzimu. Wewe ni wa kuzimu. Hivi nyewe wanadamu hamjui mtateketezwa na Mungu aliye hai.
Ana kiherehere siku hizi.
Ah, wacha kiherehere cha. Wewe ndio na kiherehere unaenda kuzimu.
Yeye anacho, amefuata nini huku?
Eh? Nyosha maelezo.
Yeah. Nini tena?
Hiyo hela ilisababisha nini? Mbona naona alama kwenye hiyo mkono? Kuna nini? Mliweka alama gani hapo? Mbona naona kila mahali anapotembea mnamuona kuzimu na angani. Ni nini hiyo? Ni nini hiyo? Kwa jina la Yesu na kutenganisha na huyo mjomba. Toa, nenda. 1, 2, 4 na uende. Out! Usirudi tena.